Tumekuwa wana wa Mungu,
Wana wa Mungu,
wana wa Mungu.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu.
Naomba nisome mistari hii ambayo siku zote tunasoma katika Mithali 22, anasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Maneno ya mwandishi wa Mithali anatuasa Wakristo, kanisa, watu wa Mungu, swala la malezi ya watoto tunaopewa kuwa baraka katika ndoa zetu. Swala la malezi ni swala lingine la muhimu ambalo kila mzazi anapaswa alielewe kwa upana wake na marefu yake, na hasa kwenye hii dunia tulionayo sasa ya utandawazi. Waswahili wanamsemo, wanasema usipougua kichwa kwa utoto mtotoni, utaugua ugonjwa wa moyo ukubwani. Muhimu sana. Naomba nisome mistari hii ambayo siku zote tunasoma katika Mithali 22, anasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Maneno ya mwandishi wa Mithali anatuasa Wakristo, kanisa, watu wa Mungu, swala la malezi ya watoto tunaopewa kuwa baraka katika ndoa zetu. Swala la malezi ni swala lingine la muhimu ambalo kila mzazi anapaswa alielewe kwa upana wake na marefu yake, na hasa kwenye hii dunia tulionayo sasa ya utandawazi. Waswahili wanamsemo, wanasema usipougua kichwa kwa utoto mtotoni, utaugua ugonjwa wa moyo ukubwani. Usipougua kichwa kwa mtoto utotoni, utaugua ugonjwa wa moyo wapi? Ukubwani, uzeeni. Yaani katika maana ya kwamba unapopata mtoto, akili yako ipambane, ishughulike kumsaidia mtoto, kumweka vizuri katika maisha yake. Usipofanya hivyo, wakati wa uzee na yeye amekuwa na yote yote, atakusumbua. Ndio anasema utaugua ugonjwa wa moyo wapi? Ukubwani. Maana mahangaiko yake yatakuwa makubwa, na utasema huyu si Mungu amenipa mtoto gani? Mtoto anakuja mtoto tu, hana alama yoyote ya utukutu. Anahitaji kujengwa, anahitaji kuwezeshwa, ajitambue. Na kuna mstari huu kama umewahi kusoma, naomba mmoja nisomee hiyo mstari 22 mstari wa 15. Sio wewe unasoma unaelewa kwaje hapo? Soma hiyo 15. 22:15 Mithali hiyo. Anasemaje jamani?
Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto.
Sijasikia hiyo neno vizuri. Anasemaje?
Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto,
Anasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa nani?
lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali.
Fimbo ya adhabu itakufukuzia mbali. Unaelewaje kusoma hii Biblia? Kwamba mtoto anapozaliwa anahitaji elimu, anahitaji mafundisho, anahitaji uangalizi wa kiwango. Haya yote ni malezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Malezi. Sasa mmoja Anakuwaje? Anakuwa na nini? Unaondoa ujinga ule ndani mwake au anakuwa nao? Kuna kitu kinaitwa utoto ukubwani. Akitoka toka, ndio maana siku hizi mtu akichemsha uzeeni wanasema huyu naye bwana ni kama kijana mtoto. Mambo yake ya kitoto. Kwa sababu nini? Alikuwa na utoto wake. Utoto ukubwani. So swala la malezi muhimu sana wapendwa, na niombe wazazi hawa wanaowaleta watoto leo wako na wajibu mkubwa. Mungu amewabariki kwamba watoto hao ni watoto. Hata kusema kwamba oh, sijui nimepewa watoto gani? Mungu aleti mtoto mtukutu, analeta mtoto. Unahitaji mjenge. Na nataka niseme pia kama ambavyo nimesema kwamba moyo wa mtoto unapozaliwa unakuwa kama ukurasa uliotupu, na sasa kadri anavyoishi na kukua anaendelea kujaza moja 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 moja, na haya mambo ndio yatakayokuwa tabia yake ukubwani, ndio itakavyokuwa. Ndio maana unasikia mambo ambayo mtu amejifunza kutoka utotoni huwa hayaondoki, anakumbuka. Ukimfanyia vibaya atakumbuka, ukifanya vizuri atakumbuka malezi yako sawa sawa, kwa sababu wakati wa utoto brain iko tayari kujifunza vizuri, si ndio jamani? Tutambue hiyo ni fursa. Fursa. Tusipoitumia hiyo fursa tukazana na watoto wetu kuwapa mambo ya msingi, shetani ataweka ya kwake na hali inakuwa mbaya zaidi. Hali inakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo kuna mambo hayo ambayo Mungu atusaidie, tunaweza kufanya mambo hayo kwa namna nyingi. Kwanza tuna neno la Mungu. Pili, tuna maombi. Muombee huyo mtoto. Shetani mtengenezee wigo wa kimungu na adui asipate nafasi ya kufanya mambo yake. Na haya mambo yafanyeni tangu wakati wa ujauzito, yafanyeni tangu wakati wa kuzaliwa, wafanyeni mambo mapema. Ndugu wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, mmewaleta watoto wenu hawa mbele ya mkutano huu wawekwe kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mmetenda vyema. Tena ninyi wenyewe mmeagizwa na Mungu muwalee, muwafundishe watoto wenu wakue wakiwa katika Bwana. Kwa hiyo inawapasa ninyi mkae watakatifu katika mwenendo wenu mbele yao kila siku, waone mfano wa ushuhuda wenu mzuri katika maisha yenu ya kila siku. Ni kazi yenu wazazi kuwafundisha watoto wenu neno la Mungu tangu utoto wao, ili wafahamu kuomba, kuimba na kuabudu katika roho na kweli. Tena wavutwe na wamwamini Yesu Kristo wangali watoto, wasinaswe na shetani, bali wakue katika Bwana na wawe tayari kujitoa maisha yao kumtumikia Mungu. Kama Bwana wetu mwenyewe alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake akawabariki, ndivyo sasa ninakuweka kwa Bwana wewe Jonathan Steven Kusekwa. Bwana Mungu akupokee na kukubariki katika siku zako zote za maisha yako hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kama Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake akawabariki, ndivyo sasa ninakuweka kwa Bwana wewe Maverick Samuel Marco. Mungu akupokee na kukubariki katika siku zako zote za maisha yako hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amezaliwa Yesu kwa ajili ya watu, ndiye